Karibu, karibu, karibu kijana. Karibu, karibu, karibu kijana. Kijana usiogopi. Karibu kijana, karibu. Unaweza ukaikaa chini. Umeshafika kwa waganga hapa, yaani hapa tunatibu kila kitu. Unaweza ukajielezea kwa mafupi tu.
Mganga, mimi nilikuwa nataka, mimi ni mchungaji, nilikuwa nataka unipatie dawa ya mvuto. Nataka niwe wa kwanza kwenye hii nchi na kanisa langu lijae watu mno, na nahitaji nikisema mbele ya wengine wachungaji waniona mimi ni bora kuliko wengine wachungaji wote. Hicho ndicho ninachokihitaji, yaani niwe na power, nguvu, niponyeshe vilema, vipofu vione kupitia mimi.
Kijana, hilo limekwisha, kwa sababu wewe sio mchungaji wa kwanza kufika hapa. Ni wengi tunawatatulia hayo matatizo. Kijana, nahitaji kiingia pori.
Baba,
Tia kwenye pembe hapo. Harakisha kijana. Ah. Ah. Ah.
tayari.
Tayari kijana. Ndio mababu amependa hiyo. Sasa sikiliza, nitakupa dawa na dawa hiyo inabidi uitumie kifasaha. Umenielewa?
Nakuelewa.
Nikikupatia dawa utaitia katika pembe nne za kanisa na katikati ya kanisa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kijana, subiri sasa nikupe dawa. Mababu, naomba mnisaidie kijana wenu. Kijana, kijana,
Baba.
nahitaji unisikilize kwa makini. Hii dawa inabidi uzingatie masharti. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kamata. Kamata hiyo dawa kijana. Kijana, kuna sharti nyingine.
Nakusikiliza.
Kijana, mababu anasema wewe mtu akupenda sana madem.
Aha, hicho hicho mumeona kabisa kwenye nyota yangu. Napenda mademu. Nataka wanawake wote wakuwe wa kwangu. Ya, nina mitulinga katika kanisa langu. Kuna wademu wazuri wazuri na wahitaji ni wamiliki wawe wa kwangu.
Limekwisha kijana, ila nitakupatia nyingine sharti. Mababu, nahitaji. Kijana, kamata hii.
Nakusikiliza mganga. Sigara.
Kamata. Kijana, hizo sigara kabla hujaingia kwenye ibada anza kutumia hizo.
Sikiliza mganga.
Umenielewa? Yaani kila siku unatumia hizo sigara. Umenielewa kijana?
Nakuelewa mganga.
Unaweza kuondoka sasa. Ondoka kijana. Mganga. Mchungaji.
Sikiliza mganga.
Unaweza kuondoka sasa, ila nina sharti. Usije ukaangalia nyuma, bali na uangalie mbele. Ondoka kijana, ondoka. Babu, nashukuru sana. Babu, karibu Malkia wa nini? Nimeshukuru kwa ujio wako. Karibu. Malkia, Tayari nimeshamaliza kazi yenu. Nahitaji sasa mshahara wangu, nahitaji malipo yangu. Ha!
Ongera kwa kazi yako mganga, umefanya vizuri sana. Sasa sitakwenda kugeuka maneno yangu, lazima nitimize ahadi niliyokuahidi. Nitakwenda kufanya mganga bora kwenye kijiji na hakuna atakayekuwa na nguvu zaidi yako.
Nangojea basi zawadi yangu.
Mimi ndiye malkia wa kizazi cha ng'ombe.
Sasa nitakuwa maarufu sana kama mganga. Nimekuwa na nguvu mbili, nguvu ya majini na nguvu ya mababu.
Wewe unaficha kitu gani? Unaficha nini ambacho sijui?
Lakini samahani, nielewe tu.
Nielewa. Sisi tunavuta bangi. Kama wewe unatumia hiyo, sisi tunatumia hii. Unaona hii inafukuza mapepo. Kwanza una kibiriti hapa, mimi nimesahau.
Mimi na kibiriti nilikuwa nikizani ni peke yangu.
Mm.
Mimi nikitumia hii njoo nikisema haleluya kila mtu ananisikiliza anasema amena. Ndio maana natumia hii. Sasa wewe unatumia hii kivipi? Eh?
Mimi nimekuambia hii inaambatana na kufukuza majini, ndio maana naitumia, sio bure tu.
Nilikuwa nadhani wewe danger sasa. Ah. Mbona mimi ni sharti? Lakini wewe
Ni sherti kwa waganga, si ndio?
ya kama kawaida. Halafu wewe ukatoa wapi?
Siku utajua, utakuwa umeshajua nyuma sana.
Wapastere, waamini wote tunaenda kuwamaliza na watatusikiliza sisi sote. Nilikuwa nikizani ni peke yangu, kumbe nina rafiki yangu. Hongera kijana, umekomaa, umekomaa. Mimi ni mkubwa kwako, lakini unanizidi kuvuta hii maboro.
Yaani upokee mafuta ya Roho Mtakatifu, tumia hii. Imefika.
Akilini. Bro, mimi namaliza kuleta ka perfume.
Mida ya ibada imefika, perfume sina.
Sasa wewe na nani? Unachia hapo. Hata ngambo ya
Simo.
Basi mimi watafahamu kitu.
Ila haina tatizo.
Ah, nawaambia kama ni perfume imetoka hii mwaka. Ah, lakini huyu ni danger. Kwa nadhani ni peke yangu.